Nitaanza.
Mm.
Bibi, bibi uliniahidi bibi, kwa nini umeondoka bibi yangu? Nilikuwa nakutegemea wewe bibi, kwamba utaniahidi ile mirasi yote nitailisi bibi yangu, na maisha yangu nayajua bibi.
Eh.
Jamani, mimi ni kweli huwa nakodishwa naenda kufanya hizo kazi za kulia.
Mm. Mm.
Wewe unaweza kukuta nyumba zingine unaenda
Mm.
majumba ya mageti huko hamna watu na hamna nini.
Mm. Ndiyo.
Umeona, kwa mtu anataka mtu nyumba ichangamke, mtu alie kweli kweli, wajue kwamba pale kwa mama fulani kuna msiba.
Mm.
Kweli huwa wanafanya.
Mm. Kwao wanakuchukua wanakupeleka.
Wananichukua, wananipeleka, tunakubaliana malipo, nalipwa.
Mm. Mm. Na misiba yako mara nyingi unaendaga misiba ya watu wenye hela hela au hata sisi makapuku kajamba nani?
Inategemea, ndio maana nimesema watu wa mageti, maana misiba ya uswahilini, hata pia misiba ya uswahilini pia inategemeana na mtu na msiba.
Mm. Mm. Mm.
Unaweza kukuta pale uswahilini labda fulani na mama fulani aongee na mama fulani, wanaambizana usiende kwenye msiba wake.
Mm.
Kwa hiyo unakuta hakuna mtu wa kulia.
Ndiyo.
Kwa hiyo napigiwa simu, Mariam, kuna issue 1 2 3 uje.
Mm. Sasa unawezaje kulia mwenyewe yani msibani pale wewe kama wewe au mpo na kikundi?
Mimi nipo mimi kama mimi.
Mm.
Kulia pia ni sanaa.
Mm.
Kwa hiyo nafanya kama sanaa.
Kwa ukienda pale unaamsha.
Na ni sanaa, ni hisia. Kwa hiyo natafuta hisia kama vile ninavyofanya kwenye sanaa yangu ya uigizaji.
Mm. Mm.
Navuta hisia fulani hivyo.
Mm. Na unaendaga kwenye, unajua kuna uliaji wenu mnakuwaga mko nao, mnalia mnataja male matendo ya marehemu. Marehemu alikuwa mcheshi, marehemu alikuwa veveveve. Wewe unayajuaje hayo marehemu alikuwa hivyo au unafanyaje fanyaje yani au unalia tu kawaida?
Yaani hapo yule mtu aliyokutafuta anakupa wasifa wa yule mtu.
Mm. Mm. Wasifu wake.
Wasifu wake, anakueleza labda huyu mtu labda aliacha ulisi.
Mm. Mm, ndio.
Umeona, au labda aliniahidi kwamba atanipa ulisi.
Mm. Ndio.
Sasa ulisi ule umeshindikana kunipa, amevuta, umeona.
Ndio. Mm. Mm.
Sasa naupataje ule ulisi? Kwa hiyo natakiwa ni au kanipa au labda kuna sehemu alinielekeza ulipo, sijafanikiwa kwenda kaja, kabla hajamaliza.
Ndio. Mm. Eh, kabla hajamaliza kuongea kafa. Toba.
Kwa hapo natakiwa nilie.
Mm.
Nataja yale mambo yote au kama alikuwa ananitendea mema yote nazungumza.
Mm. Ndio. Aya, basi mtufanye sasa, ndo marehemu amefariki. Huyo marehemu alisema kwamba huyo mwenye huyo ndugu yake labda atamwachia labda kampuni moja huko, lakini sasa unajua kwenye kampuni mpaka usainiwe, mpaka yani kuwe kuna saini ya yule mhusika. Sasa amekufa bila hajaacha saini. Umekaribishwa sasa ndugu mliaji kwenye msiba kama huo, hebu tufanyie hapo, unafanyaje?
Yaani hapo kwa huyo ndugu ambaye ameacha ulisi
Ameacha ulisi afu bado hajasaini sasa hajasaini kwamba huu amiliki Saidi Manyema.
bado hajasaini.
Ndo nimekualika sasa.
Sawa.
Karibu. Nishushe kwanza hivi. Mhm.
Imagine kwamba ni bibi yangu.
Karibu.
Mwenyezi Mungu anisamehe.
No, amefariki.
Ameshafariki ndio.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Kwa hiyo nitaanza.
Mm.
Bibi, bibi uliniahidi bibi. Kwa nini umeondoka bibi yangu? Nilikuwa nakutegemea wewe bibi, kwamba utaniahidi ile mirasi yote nitailisi bibi yangu, na maisha yangu nayajua bibi. Kwa nini umeniacha mwenyewe? Nani ataniona mimi bibi? Bibi yangu umeondoka mapema mno bibi. Hata ile makaratasi ulioniahidi utasaini bibi, umeshindikana bibi yangu. Mungu nisaidie, mimi nitakuwa mgeni wa nani? Bibi. Hivyo naomba niishie hapo.
Jamani, hatari sana bibi huyo. Sawa. Sasa kuna mtu anasema hivi, yeye kwenye misiba hii labda ya sijua lazima unaenda unalia kulingana na kabila.
Kila kabila lina uliaji wake. Haya, wewe mwenzetu unajua kulia kwenye zile lugha zao za makabila zile, labda mtu umealikwa ili uonyeshe kidogo mambo yako vizuri, kulia kwenye yale makabila yao. Unajua kwamba kabila hili linalia hivi, kabila hili linalia hivi, unajua?
Hapo kwenye makabila mara nyingi sana niseme makabila mengi nayoendaga sana sana ni Wagogo, misiba ya Wagogo. Kwa kulia ile Kigogo, kuongea yale maneno.
Unaweza, unaweza. Hebu tuende. Mambo kwa ushahidi. Mambo kwa ushahidi, ehe.
Sasa nilie hapo yani vyovyote.
Lia tu vyovyote tu, lakini yale maneno ya Kigogo ndani ya wemo yani. Yaani ndio umefika kwenye msiba, mambo ya Kigogo yawepo.
Yaya gwe yaya ulecha mwenecho yaya gwe na ule haya. Naomba niishie hapo.
Jamani. Haya bwana, sawa.
Funika Africa Investment, wauzaji wa mabati ya plain na chengachenga, wanakuletea bidhaa ya mabati ya migongo mipana, migongo midogo, bati ya kigae, bati ya Roman tile, kofia na misumari. Pia Funika Africa Investment tunatengeneza bati ya vipimo maalum. Bati zetu zina warranty ya miaka 10 bila ya kupauka, kutoboka na kupata kutu. Usafirishaji ni bure popote Tanzania. Ofa ya misumari ni kilo 10 bure. Wasiliana nasi Funika Africa Investment kwa mawasiliano 0712659511 au 0756532410. Tunapatikana Dar es Salaam Airport Road. Instagram Funika Africa Mabati, Facebook Funika Africa Mabati, au kwa barua pepe funikaafrica@gmail.com. Ukichagua Funika Africa, umechagua maisha. Funika Africa, ukijenga tunafunika.